Hakuna haja ya kupiga kelele tu, kubweka unabweka kama umbwa pale ati oh, ni bei gharama iko juu juu. Nchi gani?
Je, Raila Amollo Odinga? Who is Raila Amollo Odinga? Raila Amollo Odinga, Baba, Jakom, Simba, Hama, Tinga, Engima, Jowi.
Wiki ijayo tunarudi kwa barabara.
Raila Amollo Odinga alizaliwa mwaka wa 1945 tarehe 7 Januari katika kaunti ya Kisumu, eneo la Maseno. Raila ni kijana wa Jaramogi Oginga Odinga na Mary Juma Odinga, nduguye Oburu Odinga na Ruth Odinga. Raila Amollo Odinga alijiunga na shule la msingi ya Kisumu, kwa lugha ya Kimombo Kisumu Union Primary. Baadaye akajiunga na Maranda High School hadi 1962. Akajiunga na Technical University of Magdeburg, Germany in Mechanical Engineering. Baba alisomea kapata stashahada, shahada kote ulimwengu. Baba Raila Amollo Odinga alisoma hadi kikomo nchini.
State House waone ugali hakuna, hakuna ndugu yangu. Sasa mimi naenda State House na Ruto aoni, ama polisi wananichapa na marutu na marutu. Na mimi yawa, sasa mimi nimesanga bwana. Ona tu vile mimi nateseka, ona vile nimekona. Nime ugali ama polisi wanataka nini? Njaa iko. Nimetoka huko Bunga, Bunga iko tu busa. Sasa nifanyaje? Ah, ndugu yangu.
Vile tuwajuavyo, mwanaume akishamea pembe, akishapata kifua, apate nguvu, ni kutafuta mwenzake. Raila Amollo Odinga alijinyakulia Ida Odinga mwaka wa 1973, akabarikiwa na watoto wanne: Rosemary Odinga, Winnie Odinga, marehemu Fidel Odinga na Junior Odinga. Haikukomea hapo, Odinga alizidi kujitwita michicha, akitembea huku na huku, akilinda familia yake kwa upana ili wawe na maisha mazuri.
Ati Raila akiwa rais, Wajaluo watakutukojolea sisi. Itakuwa saa ile Mjaluo akipata kama anakojoa, unataka kupita na kwambia, hey, simama, serikali bado inakojoa.
Mnamo mwaka 1992 Odinga alijitia kwenye siasa, akanyakua ubunge wa Lang'ata mwaka wa 1992 hadi 2003 kwa lugha ya Kimombo. Odinga aling'ang'ana akang'ang'ana hadi dakika ya mwisho aliposhuhudia mengi yakijiri nchini, akiwa katika kikundi kilichojaribu kupindua serikali ya Moi mwaka wa 1982, yani attempt coup which was held by Air Force Hezekiah Ochuka. Odinga alifanya mengi akatenda mengi, haswa akiwa mbunge wa Lang'ata.
Mwaka wa 2001 hadi 2002 Odinga alikuwa waziri wa stima, Minister for Energy kote nchini. Alichapa kazi, chapa kazi ilivyo maridadi. Mwaka wa 2002 hadi 2005 Odinga alikuwa waziri wa barabara na umma kote nchini. Alichapa kazi hadi dakika ya mwisho. Mnamo mwaka wa 2005 Odinga aliunda chama chake cha ODM, Orange Democratic Party kwa lugha ya Kimombo. Hapo ndio alianza safari yake ya Ikulu na kufikiria maneno ya Ikulu.
I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Our former Prime Minister, Raila Amollo Odinga, shall be accorded a state funeral with all
Mwaka wa 2008 Odinga alikuwa waziri mkuu kwa serikali ya Emilio Mwai Kibaki baada ya ghasia ya 2007. Odinga alikuwa waziri mkuu tangu 2007 hadi 2013. Baadaye aliteuliwa kuwa mmojawapo ya waziri wa ujenzi na maendeleo kote Afrika kuanzia mwaka 2018 hadi 23. Yani African Eye Reps for Infrastructure Development.
Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa.
Raila Amollo Odinga, Baba Simba Jowi ama Jakom, ametuacha na mihangaiko asubuhi wa kuamkia leo baada ya taarifa ya kutatanisha kutoka nchi ya India, eneo ya Kerala, pahali ambapo alikuwa akipokea matibabu. Tukiarifiwa baba hayupo nasi, amesafiri na atarudi tena. Simu ni mteja, si ati anaenda atarudi, kafariki asubuhi. Raila alifariki kutokana na ugonjwa wa moyo, yani cardiac arrest, heart attack kwa lugha ya Kimombo. Swali ni je, itakuwa vipi baada ya kifo ya Odinga? Usiende mbali, ni mimi wenyu Iano Entertainment kwenye makala ya Jicho Pevu. Tutakaa nanyi nikiwajuza, tupatane kwenye sehemu ya pili ya kifo ya Raila Odinga na itakuwa vipi nchini baada ya mazishi.
Tunasema mwaka mpya, hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Asipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja, tutaambia Wakenya rudi uwanjani. Tufanye namna hiyo. Mnataka tufanye namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono.
Nataka niambie Ruto kitu moja. Kura zetu najua uko nazo. Na nataka nikwambie usidanganye polisi wakuje kutushtua hapa Migori. Sisi tunataka bei ya unga irudi chini.
Tumetoka nje kama watu ya Migori, tunatafuta haki yetu, na haki ya baba lazima apate. Tunasema Ruto toka State House. Leo tumeanza, ikifika tarehe 20 tunakuja hapo, vile baba ataingia State House, sisi ndio tunajua. Tunasema mambo ya unga lazima irudi chini, hatuwezi kaa njaa na hii nchi yetu.
Tunasikia njaa, wamama tunaumia. Hata mimi nimebeba hapa sufuria, unga, bei ya unga imeshinda bei ya sufuria.
Ati Raila akiwa rais, Wajaluo watakutukojelea sisi. Itakuwa saa ile Mjaluo akipata kama anakojoa, unataka kupita na kwambia, hey, simama, serikali bado inakojoa.
Sasa vile vile amezaa rafiki yangu huyu kijana huyu Julius Musili Mawathe. Nafikiri mimi ndio nilikuwa mmoja wa watu wa kwanza ya kujua kifo chake. Manake Mawathe alipiga simu akaniambia, mimi mama yangu amefariki saa hii. Nikamwambia pole, pole sana. Sasa wewe umeingia kwenye kilabu ya mayatima. Umeingia kwenye kilabu ya mayatima. Karibu sana katika hii kilabu yetu hii sana. Sasa huyu Mawathe ni rafiki yangu sana. Yeye ni rafiki vile vile ya watoto yangu. Walikuwa naishi pamoja kule Marekani na watoto yangu Fidel na Rosemary. Wao ndio walileta yeye kwangu kwanza. Na anaongea Kijaluo kama Mjaluo. Kana hiyo ni Mkamba gani huyu? Anajua sana kuongea Kijaluo. Kupeleka yeye kule Nyanza anaweza kutoa hotuba kwa Kijaluo. Yeye ni Mkenya. Ndio sababu alipoingia kule kwenye Embakasi South kukawa na ile tena marudio, nilikuwa na shida mingi sana kufanya kampeni. Mimi nilienda kule najaribu kufanya kampeni kwa yule mwingine, nasema nyinyi ni yote ni watu wetu. Yote ambaye atachaguliwa tutaunga mkono. Kwa hivyo huyo Mawathe ni mtu ambaye ana roho nzuri na roho safi, anasema maneno na akisema anatenda vile amesema. Anasema anatenda vile anasema. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na tumekuja hapa na ndugu Stephen Kalonzo Musyoka. Nimeleta risala ya rambirambi kutoka kwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuweza kufika, lakini amenituma mimi vile na mchango ya shilingi 200,000. Niletee Mawathe. Na amesema nikifika hapa ni salimu Wakamba. Mmechukua salamu zake. Kama wanaazimio tuko pamoja. Hii jamii ya Azimio ni kubwa. Tuna vyama mingi ndani ya Azimio. Na Azimio vile mmeviona iko pembe zote za Kenya. Hatungeweza kushindwa mwaka jana. Waliiba. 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 Lakini imekoma kwa koo. Imekoma kwa koo. Haiteremki. Haiteremki. Unajaribu haiendi chini na kutapika vilevile hawatapiki. Sio? Sasa wanalaumu tu wale ambao walikuwa pale. Ati hiyo serikali ya handshake ndio ilifanya maovu. Serikali ya handshake iliwacha nyungu tupu.
Tulipata kama hakuna chochote. Walianza mwaka jana, hata kila kitu ilienda, hata mkoko ilikuwa hakuna kwenye nyungu. Sasa mwaka ni mmoja baada ya wakati huu, tunauliza kama ulipata nyungu tupu, kitu gani imekuzuia kupika ugali mpya? Mwaka mmoja hujapika hata ugali mpya, utapika lini? Haiwezekani. Sasa kwa sababu walikuwa hawana nia ya kuingia kwa serikali, hawakudhani wangeingia kwa serikali. Chebukati ndiye aliwaweka yeye kwa serikali, lakini walikuwa hawana mpango ya kuunda serikali kwa sababu wako na shida, hawajui ya kubili ya kuendesha, hawajui ya kuendesha, na hatutaki kuwaonyesha vile waendeshe. Sasa sisi tulilalamika na tukaita wananchi tujitokeze, na wakajitokeza kwenye barabara. Baadaye wale kutoka nje wakaja wakaongea na sisi tuzungumuze, tukakubali kama wanakubali. Mimi mwenyewe nimeketi chini na Uhuru na bwana Rais Obasanjo, mimi Obasanjo na Ruto, tukakubaliana mazungumzo yaanze. Kwanza tukaweka ile kamati inaongozwa na Otiende Amollo, wakaenda kule na Sifuna. Tukaona wao damu yao ilikuwa inachemka sana sana. Tukasema wacha hao jamaa warudi nyuma, hapa ni wanajeshi wetu, tuweke wale wanajeshi wale wa zamani. Tukaweka Kalonzo pale,